Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Juliana Shonza amekutana na msanii wa muziki wa kizazi kipya Rashid Abdalla maarufu kama Chidi Benz jijini Dodoma kumpongeza kwa jitihada anazofanya kujikwamua kutoka kwenye uraibu wa dawa za kulevya.
Sasa.
Kwamba bado una nafasi na kwa sababu Watanzania wana imani na wewe na tumeona mapokeo yao kwako bado ni makubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa mimi naweza nikasema kwamba ni jukumu lako sasa wewe kuwarudishia sasa ile imani ambayo Watanzania wamekuonyesha.
Sasa. Sasa.
Ufocus mbele zaidi, uangalie kwamba namna gani sasa ambavyo utairudisha ile brand ambayo ulikuwa nayo. Hiyo Chidi wa zamani wewe ndio tunamtaka. Kwenye mziki uko vizuri.
Sasa.
Hasa bado kuna vitu vichache tu ambavyo mimi naamini ukivicontrol kwa kipindi hichi kifupi utafanya vizuri sana, kwa sababu bado soko lako lipo kubwa, mashabiki wako bado ni wengi, wana imani na wewe, na sisi kama serikali tuna imani na wewe na wasanii wengine wote.
Sasa. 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 Sasa.
Kwa mimi nishukuru kwa sababu umekuja kutembelea, na kwa kweli umenifanyia surprise kwa sababu uliniambia kama utakuja Dodoma, sikutegemea kama ungekuja leo.
Sasa.
Tumeongea jana, lakini leo asubuhi niambia kwamba Chidi ameshafika Dodoma.
Sasa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye naona kabisa una jitihada na unajitahidi sana sasa hivi kwamba ustruggle ili uweze kurejesha ile image yako sasa, Chidi kama Chidi yule Chidi ambaye sisi tunamfahamu na Watanzania pia wanamfahamu.
Yeah. Sasa.
Kwa upande wake Chidi Benz anashukuru kuungwa mkono kwa juhudi zake na serikali.
Nahisi nimejaribu kuwamaliza nacho two times, nimeshindwa. Why now? Na kuna hali situation nilikuwa nimeiona kabla ya mwaka jana kuisha, nikaona kama ni serikali inanisupport sehemu fulani, naitwa kwenye vitu vikubwa ambavyo na participate. Kama ni show wenzangu wananiita, by the way waliniita Clouds, waliniita Fiesta ile na then pia wakaniita Wasafi pia.
Yes, Fiesta yana.
Kwa hiyo ikawa tena msanii nafikiri wa pekee ambaye sasa nimeitwa na boss.
Maana unaona sasa unabebwa na wenzio.
Baadaye ikanisuta tu ile, nikaona sasa mbona usela unazidi, ndio nikasema no, nikisema nikae hapa Bongo bado itanisumbua, bado watu kuniona au kuniulizia tena kuhusu hii kitu, nilikuwa sitaki tena watu tuongee tena kuhusu hii.
Chidi Benz kwa miaka kadhaa sasa anajitahidi kujinasua kutoka kwenye dimbwi la uraibu wa dawa za kulevya ambako kwa sasa anaona mafanikio yakiwa mbele yake na anawaasa vijana kujituma ili waendelee kuwa bora katika nafasi zao.